Tazama wasanii bado mngalipo. Tungalipo, tungalipo, wasanii tuhangaikika itiko.
Ndoa kondoro nletewa barua we wajibu nitikile wito mie ni majata.
Karibuni wapenzi watazamaji wetu popote pale unapotuangalia, na hii tena leo tuko hapa kwenye studio za Television Zanzibar katika kile kipindi chenu kipendacho cha Ndivyo Tulivyo. Washiriki wetu katika kipindi chetu hichi ni wale wale wa kawaida. Tunaye Bwana Bakari Abedi na Mwalimu Abdalla Mwinyi. Karibuni katika studio zetu.
Asante.
Leo Mwalimu Abdalla, nichukue mimi nafasi yako ya kuuliza maswala mwanzo.
Asante.
Katika mila, desturi na tamaduni zetu pamoja na silka tumeelezewa mambo mengi na kuna mambo mengi ya kuogelea na kutufahamisha mila zetu. Sasa nikuulize Bwana Bakari, mwanamke mwenye mume anapotaka kwenda shughulini, katika mila zetu, desturi na tamaduni zetu na silka, utuelezee sheria zake na mila zetu vipi zinatueleza. Karibu.
Asante Bighadhia. Najua leo itabidi nifanye kazi ya ziada kwenye kujibu, maana suala linatoka pazito. Suala linatoka kwa anayehusika, maana suala linagusa mwanamke na kawauliza makadhi. Hakuna sheria hakika iliyowekwa hasa, lakini kama ulivyosema suala lako kama lilivyouliza linakusudia labda nilikariri ili na wewe unihakikishie nimefahamu au sikufahamu. Nadhani suala lako lipo kwenye, kwa kuwa mila, desturi, silika na utamaduni wetu umetufunza mambo mengi. Maisha ya mtu yamo ndani yake, maisha ya mwenye mila huyo yamo ndani ya mila yake. Basi nitakujua, je, kwa mila na utamaduni wetu, nadhani hivyo, mila na desturi zetu na utamaduni wetu, kuna utaratibu vipi mwanamke mwenye mume anapoalikwa shughuli?
Mwenye mume anapoalikwa shughuli,
Aha. Yaani namna gani anaalikwa shughuli mwanamke mwenye mume? Kwa hakika, kwa kuwa tumezungumza mengi, basi tugusie kidogo ili jibu liwe mwafaka zaidi, liwe zuri, lifahamike. Tumeshasema kwamba mila na desturi zetu zimegawa pia haki ya mke na mume, utendaji wa mke na mume. Pia imegusia mambo ambayo mwanamke ndo ana haki ya kuyaamua kabla kutaka shauri au ruksa kwa mume. Lakini mengi yake mwanamke ruksa yake huwa inatokana kwa mume. Tumekubaliana hivyo. Kwa hivyo kuhusu kualikwa shughuli mwanamke mwenye mume na mwanamke mwenziwe, maana na mwanamme haimo hii kabisa, hii haimo, wala hatuna haja ya kuizungumza.
hiyo
Hata ingelikuwa umeuliza, ingelikuwa hiyo haimo. Mwanamke kutoka kaenda kamwalika mke wa mtu shughuli, hiyo haimo. Lakini unachotaka kujua, mwanamke mwenzako anakualikaje mwanamke mwenzake mwenye mume? Swali liko hapa. Kwa hakika haitimii, mwaliko hautimii kimila na desturi zetu. Mwaliko huo hautimii, mwaliko huo si halali, mwaliko huo una wasiwasi, mwaliko huo anayalika hivyo anakuwa haelewi na hafahamu, na anabidi asaidiwe kwenye kufahamishwa kwamba mwanamke hawezi kumwalika mwanamke mwenziwe mwenye mume shughuli bila ya mume kujua. Hivyo ndivyo inavyokubali mila, dasturi na utamaduni wetu wa Kizanzibari na kwa Mswahili kwa jumla. Unapoalikwa shughuli kwa mila na dasturi zetu, tumekuta wazee wanafanya hivyo na mpaka leo wapo wanafanya hivyo, tena wengi si kidogo, kwamba anakuja hodi karibu, wakishaulizana hali na mwanamke mwenziwe, anaambia bwana, nimemkuta. Akimwambia hukumkuta, basi nimekuja kualika shughuli, nitakuja tena kesho au nitakuja tena siku nyingine. Na kama huyu mume kamkuta, Mume akiwepo sasa ndo anaambia bana, nimekuja kumwalika bibi shughuli tarehe fulani, siku fulani, pahala fulani. Shughuli yenyewe itaanzia saa fulani mpaka saa fulani,
Mwalikaji anakuwa anazungumza na bwana pale na mume,
na mume yule mwenziwe anataka ende. Kwa hivyo nimekuja kumwalika bibi shughuli, Akisikiliza akiwa jikoni, lakini huyu anazungumza na mume kwamba itakuwa siku fulani, pahala fulani, tarehe fulani, na shughuli yenyewe itakuwa ya kushinda, kisha sijui kuna nini, kuna ikiwa shamba, ikiwa mjini.
yule bibi anasikiliza.
Na vile vile bwana, nimemletea sare bibi, hii si lazima aonyeshwe bwana, lakini ajue kwamba kuna kitu hicho kinachotendeka na itakuwa saa ngapi mpaka ngapi na wapi. Hivyo ndivyo anavyoagiwa mwanamke mwenye mume kimila na dasturi zetu, anaagiwa hivyo. Haambiwi moja kwa moja baina yeye na yule mwanamke mwenziwe, hodi, karibu babu, nimekuja kualika shughuli siku fulani kuchagua mchele, siku fulani kushinda, siku fulani itakuwa hivi, gari itakuwa shilingi fulani, tutakwenda sijui Pagali au Chwaka au wapi. Sivyo. Nisite hapo, nishajibu.
Aha, sawa Bakari, lakini kabla hatujaendelea mbele kumpa nafasi Mwalimu Abdallah, niulize swala jingine. Kwa mfano, mila na desturi zetu na tamaduni zetu zinaeleza hivyo ndo mwanamke mwenye mume anavyoagiwa ruhusa kwa mume, anavyoalikwa shughuli, Ehe, anaagiwa.
Anavyoalikwa kisha anaagiwa.
Kwa mfano sasa tukute yule anayekuja kualika harusi, mwalikaji, kila anapokuja ndani ya nyumba hamkuti yule mumewe, labda kutokana na shughuli za kikazi, huwa walikuwa wanafanya vipi kwa mila na tamaduni zetu?
Kwanza ukisema walikuwa wanafanya unanirudisha nyuma. Tukirudi nyuma tutokako, hapana wakati wowote mume hakutikani kwake, hakuna hiyo.
Haya mambo ya
Kulikuwa kuna nyakati lazima.
Tuchukulie sasa hivi kuna kazi nyingi,
Zipi? Kwa mfano zipi?
kuna seme ana kazi ya shift bwana, zile kazi ambazo za kupangiana za zamu.
Shift ndio nini? Za zamu.
Ehe. Sasa kwa wakati wa yule mwalikaji harusi anapokuja kukualika harusi, hamkuti yule mume wako ndani ya nyumba, kuna taratibu gani ambazo zinatumika?
Ehe. Ehe, ehe. Baraba, baraba. Ehe. Kwanza makadhia sio yule mwanamke akija akialika shughuli huja akauliza bwana yuko, kama hayuko akenda zake, huuliza mwenzake saa ngapi nitamkuta. Sasa wewe mwenye mume, kama huyu ni mume kweli kweli, ndipo unapoona raha basi kusema hapa baina hidashara na mbili lazima utamkuta, labda kuwe kuna jambo. Lakini kama huyu si mume, hamkukaa mume na mke, mmekaa yaya na mfanyakazi, ndo unapokuwa hujui mume atakuwa kwa saa ngapi. Sasa unasema kwa kujikunja kabisa, hata sijui babu, ukija tena bahatisha tu. Umenifahamu? Umefahamu nini?
Ndio haiwezekani kupewa ruhusa wewe kwenda shughulini.
Ehe. Na huyu, na haiwezekani kwenda mume huyu simkute saa zote, haiwezekani. Lazima kuna mkuta, utamkuta yuko wakati anakuwa kwake, na lazima mkewe anajua mume wangu anakuwa kwa saa ngapi hapa nyumbani na saa ngapi hawepo.
ikiwa mumewe kweli,
Tulizungumza kama mume na wewe ni mke, tumeshazungumza kama mume na wewe ni mke, mnakubaliana, kila mmoja kamkubali mwenziwe kwamba huyu ni mume wangu, na wewe umekubali, na yeye mume kakubali huyu ni mke wangu. Basi kuna mambo kila mtu anampa mwenziwe haki yake, na moja ya kupeana haki ni kupima ule wakati upi niwe na huyu mke wangu na upi nende kwenye bao, upi nende kwenye karata. Basi kwa hivyo huwa anasema na anajulikana akitoka saa hidashara, kama hukumkuta msikiti Makuti, basi utamkuta msikiti Mabati. Kama hukumkuta hapo, utamkuta anazungumza pala fulani. Kama si hivyo, au la sivyo usipate tabu, ikifika saa moja njoo tu hapa kisharudi. Anasema hivyo kwa hakika kabisa, ana hakika, anasema kwa majivuno, kifua mbele. Mke katimia, kakubalika, kajaa ndani ya nyumba, anajua anachokifanya, na ana mume kamdhibiti, naye kadhibitiwa na mume huyo. Upo sasa. Hiyo ndio hali inavyokuwa. Sasa kama mume wenyewe ni huyu, basi utajua tu saa ngapi utamkuta.
Sawa, mahali muendelee.
kumbe ya mambo ya Bakari yana mambo. Sasa yule asokuwa kifua mbele fahamika na mwezi
Kwa unyonge kabisa anasema bahatisha tu babu, sijui saa ngapi, maana mambo yake shughuli zake hazina saa, itakuwaje hana saa? Kwani jongoo?
Lakini huwezi kusema, unaona tabu, unajifanya dhaifu, na dhaifu kweli, hutoshi.